Kula kwangu ni taabu, chakula peke yake hakuna. Lakini mi ndio huyu niko, kukula tu ni ngumu.
There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place be much brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, you feel there's no hurt or sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space, make a better.
Tunataka kukubariki Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa siku hii umeifanya. Asante Bwana kwa baraka za wageni ambao wametoka Nairobi kuja umbali huu na kuwalete salama. Baba, tunataka kujikabidhi kwa mikono yako. Tunaomba uwepo wako tunapoanza mkutano huu mfupi. Tamalaki katika hali ya unenaji, tamalaki kwa vipindi vyote. Tufunike na wingu lako la utukufu. Asante Bwana Yesu, maana utukufu na heshima sitakurudia. Na ni kwa Yesu nimeomba, na mtu aseme amen. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Ningependa kusema tu Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mimi kama mchungaji, huyu msichana wakati ambapo amekuja kanisani, kweli kabisa tuliambia tu Mungu akaweze kuingilia katikati ili tuone kwamba msichana wetu Mungu anamponya, maana amekuwa na wakati mgumu, familia imekuwa na wakati mgumu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu wakati ambapo nimepata habari kwamba mnakuja mahali hapa, nikasema sina budi kukuja mahali hapa, maana nyinyi ni watu wa baraka sana katika familia hii.
For Trans Nzoia County, and basically we are here to transform this family. We were here before, we told her story, and today we are here to bring the smiles on their faces. And that's Save a Life for you. And may God bless you for making this happen. God bless you for your support. God bless you because of you, you are making this happen. May God bless you, and let's continue saving lives. Remember, service to humanity is service to God. Nashukuru sana. Thank you.
Nawashukuru sana Save a Life. Nawashukuru pia. Nawashukuru pia sana Save a Life. Mumetoka mbali kwa sababu Mungu amewatuma, mumekuja kuniona, kunipangusa machozi na wafurahia. Nasema asante. Yaani narudia nikisema asante. Najua sasa kuanzia leo, kuanzia saa hii onwards, matibabu kwa mtoto huyu yanaenda kuonekana, yanaenda kufanyika bila tashwishi. Msichana huyu anaenda kupona kupitia kwa Mungu. Mkono wa Mungu umefanya kitu. Kwa wote wale waliokujinyima wakatoa, Mungu awabariki, awaongezee. Wengine wanafanya kazi, Baba utaongeza cheo chao mbalimbali. Nawashukuru tu sana, nawashukuru pia Mungu wewe nakushukuru kwa sababu umewatuma na hao wakaitikia mwito, wakatoka bila kunung'unika, bila kusema lolote. Nawashukuru sana, wamefika na wametenda jambo.
Wakenya, mimi nawashukuru. Umbali wowote nilimeweza, yaani sina hata la kusema. Nina furaha tu, nina furaha. Mmeweza kunishughulikia mpaka mmenifikisha mahali hapa. Nimeweza kuona uponyaji, nimeweza kuona ila hata jirani hangeweza, lakini siwezi dharau jirani. Wote najua wananitakia mema, wananitakia uponyaji, na pia naona furaha. Ninawashukuru nyi wa Kenya, nawashukuru kabisa, nawashukuru. Mmeweza kuacha shughuli zenyu, mmeweza kuacha kusitumia fedha zenyu, mmeona ili muweze kuniponya, ili muweze kusimama pamoja nami. Yote hiyo ninashukuru. Yaani nina furaha tu iliyo kuu, nina furaha iliyo kuu kabisa.